Ndo tunafungua ukurasa.
Bwana,
Simba atafungwa miaka 15 hapa.
Mimi sina cha kuongea juu ya huyu mtu, ila tu nahitaji kwamba madaktari waende kumcheki akili kwa sababu anachezea chakula unajua. Hebu ukiangalia hiki kidali hiki kuna watu saizi hawajala unajua. Ukiangalia mapapai haya.
Ndugu mwandishi wa habari, nataka niwaambieni kitu. Siku zote kitu kikifanya vizuri lazima ujidax. Mimi Yanga ingekuwa inafanya vibaya, nisingeweka paja la kuku. Hii hapa ndo kombe la koro, hiki kidali cha kuku. Wana Yanga, narudieni tena. Wana Yanga kokote uliko Tanzania, kokote uliko mkoani, kama una yako kwenye kibubu toa, nenda ukanywe bia, pombe. Yanga imekufurahisha hajakufurahisha? Yanga imekufurahisha hajakufurahisha? Pacome amekufurahisha hajakufurahisha? Pacome kwa Simba shai kutokea tangu Simba sajiliwe. Mtu kama Aucho shai kutokea? Kiongozi kama injinia kwa Koro shai kutokea? Wana Yanga oye! Yanga oye! Sasa nataka niwepeni, subiri basi. Nataka niwepe, ngoja basi. Huu ndio mwanzo. Huu ndio mwanzo. Simba kama Simba. Na wapeni salamu kwenye ligi. Yaani tunawafumua. Hii Yanga ni baraa. Wajue kwamba wamemwacha Chama, sisi tumemtengeneza. Sasa hii timu ndio tengeneza kwa sasa hivi. Ndio tumeiboresha mara 500. Yaani sasa hivi washabiki wa Yanga sasa hivi sio wachezaji, ni maroboti. Wana miguu, yani wanakimbia. Yaani papa papa haraka papa papa. Eti Azamu kampiga mtu 5 kule Zanzibar, sio wapi? Sio na nini? Tunamsubiria Yanga. Yanga ya GSM. Asante sana. Makono, mmeiona Yanga. Hii ndio Yanga.
Mwezi wa 10 tarehe
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
19 mnaenda kupigwa tena.
Hayo ni maneno na siku zote huyu anajulikana ni mtu wa kulopoka lopoka. Kwa hiyo sisi tushamzoea.
Kwa hiyo shetani wa Yanga ni mtu wa kulopoka lopoka.
Kwanza jina lenyewe anajiitaje?
Shetani wa Yanga.
Sasa yeye mtu anaitwa shetani, wewe unaona yuko sawa? Yaani kwa hilo jina ambalo anajiita shetani na alivyo, anaendana navyo. Kwa sababu mashetani ndio wanapenda kujiweka ovyo ovyo. Wewe chakula huwezi kwa kidharau kama hivi. Mapapai unafanya nini? Kukidari kwa watu sasa wana njaa, yeye anaweka hivi. Sasa hapo mtu anajiita shetani, wewe unakaa unamsikiliza kabisa.
Anasema raha.
Ndio maana nasemaje? Sometimes mwe mnaangalia watu wa kuwahoji. Watu kama hao wengine hao, anaweza akashangaa hapa akapiga watu.
Kaka, nalisuuza. Ngoja anyamaze kidogo. Ili timu ikamilike inabidi una vitu vitatu: watu wenye akili timamu, wenye akili za kati na machizi, ndio kitu kikamilike. Mimi nimejitoa kafara ili watu kwenye mitandao wa Yanga wajue Yanga ina watu. Ukitoka kuangalia wachezaji unaangalia kiburudisho. Nataka nimwambie ni huyu Koro. Koro kwa sasa hivi washabiki wote wameharibika kisaikolojia, watafutiwe madaktari wa kuwatibu akili. Simba namba 3. Makoro, umeiona Yanga? Hii ndio Yanga. Subiri ligi ianze na kubomoa 5. Koro, William wa Simba.